بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك كما جاء في رواية، مع زوجها عوس بن الصامت في حالة الغضب، قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله كي تسأل حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna njia ya kurekebisha toni hii inayopiga kelele ya maiki, basi tunaomba irekebishwe kusudi tuelezane yale ambayo leo yatakuwa ni munasibu kutokamana na aya hizi za Qur'ani nilivyozisoma, kwa sababu Qur'ani kila pale ilipo mara nyingi sana inatupa mafundisho. Kwa hiyo ni haki yetu kukaa kimya na kuisikiliza Qur'ani al-Karim. Miongoni mwa sura zilizokuwemo katika Qur'ani al-Karim, leo nimetabahar na Suratul Mujadala au Suratul Mujadila, na nimesoma aya nne za mwanzo, kwani Suratul Mujadala ni sura ambayo iko na sababu nuzuli nyingi. Mara nyingi Qur'ani ikishushwa huwa iko pia sababu ya kushuka, na kama hakuna sababu yake, basi hiyo tunasema ni silatul ayati bima qablaha, ni kiunganishi cha sura ambazo au cha aya ambazo zimetangulia kabla yake. Katika Suratu Mujadala imeitwa Suratu Mujadala kutokamana na habari yake ambayo iko ndani. Suratu Mujadala. Tukianzia aya hizi za mwanzo, basi leo ndo ujumbe wa leo, na ukisonga mbele imetaja watu wa Badri, ukisonga tena mbele imetaja maamkizi yasiokuwa ya heshima kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda mwisho mwisho tena utakutana na almunafiqun. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Basi alhasir ni aya ina mambo mengi. Kwa hiyo nazalat hadhihi alayati alarba min sadri hadhihi sura fi qissa Khawla bint Thalaba. Basi zilishuka aya hizo nne katika mwanzo wa sura hii kwa sababu ya kisa cha bibi mmoja wa Madina anaitwa Khawla bintu Thalaba, au katika riwaya Khawla bintu Malik radhiyallahu ta'ala anha ma'a zawjaha Aus bin Samit, pamoja na mume wake ambaye anaitwa Aus bin Samit. Sayyidina Aus radhiyallahu ta'ala anhu alimuoa Bi Khawla akiwa ni msichana mdogo, na akaufaidi ujana wake, na tumbo la bibi yule likatoa watoto wengi, na hivi sasa wanaelekea kuzeeka pamoja. Lakini mzee Aus yeye alikuwa na umri mkubwa kuliko mkewe, kwa hiyo akawa mtu mzima zaidi, na mara nyingine utu uzima una mambo yake. Mara nyingi ukiwa na mtoto nyumbani, hata kitu si chake, mara utamkuta analilia. Anger is rules. Wazungu wanasema hasira hasara, lakini mara nyingine mtoto anaonesha hasira hata pasipostahiki, kwa sababu yeye ni mtoto. Lakini pia mtu mzima mara nyingine akizidi kuwa mtu mzima, yale mambo ya kitoto huwa yanamrejea. Mwenyezi Mungu alishawahi kusema, Watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Hapo ndo Mwenyezi Mungu aliposema watini, na hapa kwa tini au kwa msikiti Baitul Maqdis au kwa jangwa wa zaitun, na hapa kwa sehemu alopata Nabii Allah Ibrahim risala, au tini kumhaza, au kwa zaituni, wa turi sinin na turi Saina, wa hadha albaladi alamin. Na Mwenyezi Mungu anaapa tena kwa mji wa Maka ambao una amani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile la kulinganishwa, umbile bora, umbile la size. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamshusha chini ya walio chini. Nini maana yake? Baadhi ya tafsiri thumma radadnahu asfala safilin wanasema ni kule kumwingiza motoni binadamu. Yeye ni ashraf, ni mbora kuliko nguruwe, kuliko ng'ombe na uzuri wake binadamu. Sasa leo endapo wewe utakwenda motoni na nguruwe asiende motoni, bila shaka umeshushwa chini. Kwa hiyo kuingizwa motoni ni kushushwa chini. Baadhi ya tafsiri zikasema thumma radadnahu asfala safilin ardhala al-umr, ni ile kuzeeka sana, kwa sababu mtu anakuwa mtoto tena, anajisaidia hapo hapo, hawezi kutembea mpaka na mkongojo. Mmoja asema ya raiti shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu bima faala mashi, ya raiti ujana ungekuwa unarudi kama zamani, lakini ndo haiwezekani. Unatembea na mkongojo, ushakuwa mzee. Wala si mkongojo wangu huu, nimechukua kuitimiza sunna. Sawa, Mtume akipenda pia bakora. Mimi bado ni kijana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anivute vute, si haba. Sasa Aus bin Samit alivyokuwa mtu mzima, akawa na hasira, kitu kidogo tu anashakasirika. Utu uzima mara nyingine unakuja hivi, na watu husema mwacheni ni mzee, wanasema hivi. Uzee mara nyingine unakuja na mambo mengi, unaweza ukaja na visirani au ukaja na maradhi. Sasa Aus bin Samit na watu wazima wazee, japo mara moja moja bado wanahitajiana kama mke na mume, mara nyingine wanahitajiana. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema ng'ombe hazeeki maini. Ni maradhi tu, lakini mwanaume anazaa hata uzeeni. Mimi niko na rafiki yangu mmoja, ni mzee, ana umri wa miaka 100, na mimi niko na mtoto mdogo. Mtoto wangu huyu siku mke wangu anajifungua, sawa bin sawia na mke wake yule mzee alijifungua. Mashaallah, mpaka hivi sasa barakallah fih, ana watoto 24 kwa wake wawili. Naam, lakini ni mtu mzima, akitembea anatetemeka. Na pale ndo nikajiridhisha sasa, kumbe na utu uzima umo bwana. Haya mengine ni maradhi tu. Upo kijana ndo hujiwezi, ukifika miaka 70 ndo utaweza. Kwa hiyo hiyo hali hakadha. Sasa Aus bin Samit alikuwa ni mtu mzima, lakini katika ule utu uzima wake akamhitajia mke wake, akafanya hamu, akamwambia ya Khawla bintu Malik uriduki li firash, akaambia ewe Khawla mke wangu, nahitaji kufanya starehe pamoja na wewe.
Lakini mambo ya wanawake nayo ajaban, yana vituko mambo ya wanawake. Bi Khaula alikosea, alimwambia mume wake ana ala udhu, hayo mambo yako ya kunisoma mara kwa mara kama gazeti basi tena, na mimi tayari nishachukua udhu na baridi ya Madina hii tena, ami siwezi. Wacha kwanza ni sali, laasiri inakaribia, nikisha sali alafu inshallah mambo yako yataendelea. Hili ni kosa kubwa. Mwanaume vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba hana time ya kufanya tendo, hana likizo, hata umwamshe saa 8 za usiku yupo tayari. Hormone balance za mwanaume na mwanamke ni different, hazifanani. Na wallahi tuwaambie wake zetu haya, na wala si matusi, kwa sababu wasipojiweka sawa watatusababisha tutakwenda njia mbaya sababu ya wao, na utulivu haupatikani. Khasatan mwanamke anaolewa lakini hajui anakwenda kufanya nini. Lazima hajue anakwenda huyu mume mpaka anakuoa hakuwa na issue na wewe kwamba pengine na wewe utakuwa unakwenda kufanya kazi, utakuwa unamletea sukari siku moja moja, au pengine na wewe utakwenda kumjengea. Yani mwanamume anamfadhilisha mwanamke kwa kila kitu. Yani wewe unakwenda pale, usipige mahesabu kwamba mnaenda kutafuta wote maisha, hana mpango huo. Wala hakuna anayeoa kwamba wacha nimtafute mwenzangu tusaidiane kutafuta riziki, hayupo hata mmoja. Mwanaume anatafuta peke yake kwamba wacha mimi leo nioe, alafu nitafute mahari nitampa, nimjengee nyumba au nimpangishie, nitafute kazi nzuri ili apate kula vizuri. Kwake anahitajia kazi moja tu, kustareheka na yeye. Sasa na wewe mwanamke, ikiwa jambo hili hukubaliane nalo, unafikiria umekuja kwa sababu ya kitu gani? Hili ni kosa kubwa, tena ni kosa kubwa. Tena unakuta baadhi ya wanawake, yule ambaye amepata kazi, mume wake atakapomhitajia anaambia mimi nimetoka kazini, nimechoka. Maana kuna wanawake wana kazi, kazi yake anakwenda mikoani, tena anasafirisha mizigo. Kazi zingine mara nyingine wanandoa hata haziwafai. Na hata akiambiwa bwana, mimi nitahangaika, nitakuweza, nitakusaidia, hakubali. Sasa unamkuta anakwenda Dodoma, anaenda kuchukua ndizi, anaweza kuchukua mahindi, anarudi saa 7 za usiku. Baba huyu akimwambia taal, sogea, ambia mimi nimechoka sana, mchana sikupumzika. Na ni kweli amechoka, mimi nimechoka na wewe umechoka too much. Basi baba anastahimili. Mara moja moja kampata, kashika ujauzito. Na mwingine akishika ujauzito anajua haguswi. Basi baba akimrejelea ambia no, mimi ni mjamzito, siruhusiwi kazi ngumu. Miongoni mwa kazi ngumu hayo mambo yako, utaniharibia wewe, mharibifu wewe. Basi anasubiri miezi 9. Miezi 9 huyu baba anaishije huyu? Anasubiri. Mwezi wa 9 mama anajifungua. Akijifungua ndo baba haruhusi kusogea kabisa, sogea utaniharibia mwanangu wewe. Unawaza hayo hayo tu, huna mambo mengine kichwani. Unawaza ujinga na umenzio wako kama hivi. Si ujinga mama huu. Haulaini kamilain liman arada an yutimma ar-radhaa. Mama ananyonyesha miaka 2 kwa anayetaka kutimiza manyozi. Sasa tujumlishe na ule mwaka wa kushika mimba, tujumlishe na siku za kuchoka ukitoka kazini, tujumlishe na miaka 2 la ilaha illallah ya kunyonyesha. Tayari ushamaliza. Sasa wacha mtoto akue. Mtoto hana nafasi hata, wacha mtoto akue. Sasa unamkuta baba anashindwa kustahamili, Anazunguka mtaani, mara anapachika mimba pahala, na wewe baadaye umepona, ukianza kuzunguka mtaani unaanza wallahi watu wawili wawili duniani, wawili wawili vipi? Nimemwona mtoto anafanana na mwanangu, copyright. Kweli wawili wawili, si wewe ulijipa likizo, mwenzio hakupumzika. Mwanamke zile feeling zake na yale maji yake ya uzazi namna alipokaa, akipatwa na mshtuko kidogo na stress kidogo, hahitaji tendo hilo. Yaani mwanamke mpaka ahitaji tendo hilo, ama we ni baba, kwa sababu usimpe stress, usimuudhi, usimzungumzie mbele yako umauti na vitu vya maudhi, kwa sababu mwanamke hata mtoto akiumwa kidogo tu, hiyo akili haipo katika hayo mambo. Tena mwanamke anashangaa ukimtaka na mtoto anaumwa, na baba naye hushangaa, we mtoto ashapata panado ashalala, we mtoto inakuhusu nini? Ni kuonesha maumbile, watu jue udhaifu wetu. Ukijua mwanaume hana breki, hana time. Siku hizo alikamatwa mchawi, na mchawi mwenyewe alikuwa uchi na alikuwa ni binti mrembo mzuri. Wazazi wake walimfundisha uchawi, na unajua tena Dar es Salaam hii akikamatwa mchawi huwa anapigwa. Mchawi alipokamatwa, walomkamata ni vijana, na mchawi mwenyewe ni binti mrembo, alafu yupo uchi. Vijana wale wasema huyu wala hana hata haja ya kupigwa, atapigwa nini na uzuri wote aliokuwa nao? Wakajisaidia shida zao. Hamuogopi mairizi haya, hamuogopi masinzi aliyojipaka. Mmejiandaa saa ngapi? Mmempenda saa ngapi? Wanaume mara nyingi hawana upendo, isipokuwa wana matamanio ya hali ya juu kweli. Na ndio maana tunawaambia wanawake, sisi tusikudanganyeni. Mwanaume anaweza akatembea na mwanamke wa sampuli yoyote, hata awe kizee, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Kwa hiyo usione mwanaume katembea na wewe ukajinyonga ukajiongeza nitaolewa, wala mara nyingine hana hesabu na wewe. Na akikupigia hesabu anataka kukuoa, kaja kwenu mheshimu na usimkatae. Sasa una waoaji wenyewe ni wachache. Wanasema mwanamke ili mume wake awe ni wake peke yake, basi ajigawe maeneo makubwa matatu. Yaani mume wake akiamka naye asubuhi, basi yule mwanamke ajiweke sehemu ya mama yake. Mwanaume ataka kulelewa, kwa hiyo ajiweke kana kwamba ni mama yake. Ukiamka asubuhi, hakikisha ameoga, pelekee maji kabla hajaomba, usisubiri aombe. Akisubiri akikuomba, mke wangu maji ya kuoga, mara nyingine anaagiza mara kumi kumi mpaka anachukua mwenyewe. Umechelewa, hukumjua bado huyo. Itakiwa kabisa umlazimishe, ba fulani, we upendi kuoga, twende ukaoge mme wangu, nitaoga twende, mimi nakuambia ukaoge sasa hivi. Hilo mwanaume anapenda. Amir al-Mu'minin Umar aligombana na mkewe, akaja sahaba mmoja kutafuta suluhu, akamkuta Umar ndani anagombana na mkewe. Umar anafungua, anaona mtu anarudi, ambia mumkin stadhanta, uligonga wewe? Ambia naam, lakini nilioyajia afadhali ya kwangu. Tumegombana na mke wangu, lakini hapa nakuta ugomvi wa ngumi, si bora mimi. Akaambia hapana, njoo, ya kwangu na mke wangu niachie, lakini nakuhusia tuwavumilie sana wanawake, kwa sababu hunna tunadhifna albuyut, wanajiweka kama mama zetu, wanatusafishia majumba. Tutbakhuna taam, wanapigia vyakula tena vizuri. Mara nyingine unakula chakula cha mkeo mpaka akili inakuruka. Taghlisna almalabis, wallahi wanatufuria nguo, na hii ni hisani kubwa. Mfano kama mimi sijui ni mwaka wangapi sijawahi kufua. Zamani wakati nakwenda shule, nguo za shule zile zilikuwa za kaki, unafua mpaka unachubuka. Lakini kitendo cha mwanamke hatizami yeye ni Mwarabu Hatizami yeye ni Mswahili, hatizami elimu yako, midamu umemuoa yupo tayari kufanyia hisani. Na mara nyingine una mzazi wako mgonjwa anajisaidia hapo hapo, unakuta hisani ya mwanamke anamhendo kama mzazi wake kiasi ambacho hata we mwanae huwezi ukayafanya. Wengi katika wanawake wana hisani kubwa, wana hisani. Kwa hiyo mwanamke, jambo la mwanzo inatakiwa asubuhi ageuke aone kama ni mama yake huyu mume, ajiweke sehemu ya mama yake. Asikubali mume wake kuondoka isipokuwa mpe kifungua kinywa. Hii ni ndoa yenye mahaba, na haya ni majukumu ya wanawake, na haya hata matabiiyati waliwahusia watoto wao wakienda kuolewa, wahdi hina manami, tizama mume wako. Sasa jambo la mwanzo, mume wangu unaondoka, huwezi kuondoka hivi hivi baa fulani kama umefunga, lazima upate kinywa. Na mwanamke mtundu mtundu, mume wake kakaa hajakaa vizuri, kashamletea kahawa, kashamletea kashata, kashamletea tende kidogo tu, mume wangu nikupige na chai ya maziwa kidogo. Sasa hivi tu nimetoka kunywa chai ya rangi na hii kidogo tabaruku nimeiunga mdalasini, ataka utafune tafune tu. Huyu mwanamke huyu ni mwanamke ambaye ni kazi sana kumpata. Na huyu mwanaume hata awe jabbarin kiasi gani, ni lazima ataonesha shukrani zake kwa mwanamke huyu. Na mwanamke huyu anayejifanya mama yako, mkiamka asubuhi, talaka asahau wala kutajiwa talaka. Tanazaati, migombano haiwezi ikapatikana. Na tunamtafuta mwanamke huyu anajifanya sehemu ya mama yako asubuhi, ukiamka ukitoka, anaangalia mume wangu kunako kuna doa, basi badilisha hii kanzu hii nikupe nyingine. Ndoa yenye mahaba. Mama yako ukienda kazini anakuombea dua, mwanangu uende salama. Na mke anajiweka asubuhi sehemu ya mama yako, anakuombea dua, mume wangu ngoja basi, wewe ma fulani mimi nachelewa naondoka, ngoja mume wangu nakuja. Anataka tu achukue mtandio akusindikize mpaka pale, alafu akwambie sijakuaga, basi nenda salama, utapata inshallah, utafanikiwa. Na anakupa na kilma, nakupenda mume wangu. Basi mwanamke huyu, kwa sababu kina baba 99% wanachiti, wanasaliti sana ndoa zao, ndo maumbile yao, wanasaliti kuliko wanawake wanavyosaliti. Lakini mwanamke mwenye roho na wema kama huu, alihsanu la yabla, wema hauozi na ukweli hautupwi. Mwanamke kama huyu, mwanaume na ukorofi wake, roho inamuuma kumsaliti mke wake. Wallahi wabillahi watallah. Watu wanaona kama si rahisi, ni marahisi. Mimi nakutanaga na vijana pia, kijana anakuja analia, unalia nini? Nafsi na dunia Sheikh. Nini wewe? Sheikh, mimi siamini, nimeteleza leo, nimekosa nini kwa mke wangu? Tizama mwanamke mwenyewe niliotembea naye, dhulma nimemtendea mke wangu. Anajua hajui, lakini inaniuma Sheikh, nifanye nini? Mtu analia kwa sababu sikustahiki kuyafanya hayo. Wanawake wa kushukuriwa wako siku zote. Kuna bakora, yani mtu akikufanyia ovu we mfanyie sana jema. Maneno ya Mtume, waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Yani wewe mtu yoyote jabbar, mume akikuendea vibaya, we muendee vizuri, extra mile. Yale maneno mnayoyasema hata tuwafanyie nini hawashukuru, si kweli, si kweli. Hakuna asotaka mazuri. Na huko nje wanakokwenda kwa sababu wamekosa hayo mazuri ndani. Wanawake wengi wataka kurekebisha ndoa zao kwa midomo, na lazima tuwe makini. Unaona ndoa ya sahabia wa Mtume huyu imeleta matata mpaka imeshushwa Qur'ani. Sasa wewe leo utashushiwa nini? Wahyi hakuna tena. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo mwanamke asubuhi akitaka ndoa yake isalimike na vurugu za huyu mume zinyamaze, amkokote amburuze huyu mwanaume, jambo la mwanzo asubuhi akiamka Ajiweke ni sehemu ya mama yake, ama mchana ajiweke sehemu ya dada yake. Na dada ana mambo mengi. Mara nyingi dada kwa kaka yake hata kitu cha kijinga anakikubali na anamtia sana moyo. Tena dada humwambia mdogo wake, yani we unaweza kuliko hata shemeji yako. Anamponda kijanja mumewe mbele ya kaka yake kufurisha kile kichwa. Sasa mwanamke ajiweke sehemu ya dada yako, kwa sababu miongoni, na hii ni counseling saikolojia, mambo ambayo mwanaume hayapendi kufananizwa na mwanaume mwingine, na hii ni dharau. Mwangalie baba fulani, mwangalie yule kaka pale, angalia uvaaji wake sio kama wewe, angalia wenzio wanavyosoma sauti zao. Hii ni sumu kwa mwanaume. Unaweza wewe, unajua nini wewe, utakuwa kama fulani? Itakiwa kwa udhaifu umwambie mume wangu, wewe unaweza na wewe ndio uko sawa. Mpaka unashtukia, hivi kweli naweza au huyu ananijaza kichwa tu? Mwanaume ukimpa ule ubaba umemmaliza. Kwa hiyo mchana mwanamke ajiweke sehemu ya dada yako. Kibarua kikubwa usiku ajiweke nani? Usiku ajiweke utafikiri baghia Allah, na hapo ndo kwenye shida hapo. Mwanamke usiku ajiweke kwa mume wake, utafikiri ni wale wanawake wa ashirati, mcharuko. Si mnanielewa sawa sawa? Na wasijione kama wanajidhalilisha. Isipokuwa usiku mimi nitakuwa mcharuko, nitakuwa mwanamke wa ajabu usiku kwa sababu ya mume wangu. Basi yule mwanaume anaomba dua, hey, jamani, allailu tul. Anasema vipi? Maneno ya bibi harusi na bwana harusi, annaumu zul wallailu tul wasubhi qif. Maneno ya mke na mume hayo, allailu tul, maneno mazuri. Kwanza annaum, annaumu zul. Mwanaume kama huyu ukijiweka sehemu hii kidogo tu, unaambia mume wangu haitalak, haitalak, nimejiandaa kwa ajili yako. Wanja umepaka, umejiwekea alud alutur, mazingira mazuri, utafikiri ni mwanamke anayejiuza barabarani. Na yule kwa sababu anapata madhambi, wewe unapata thawabu. Hapo itakiwa ujiongeze unavyoweza, mpaka kwamba huyu leo nitamkamata. Lakini wallahi ukiona jambo hili limetendeka, wallahi baba kaomba, na asipoomba mwezi unaondoka hivi hivi, na akiomba na nongwa zipo. Mwanamke anayejua mambo, hata kama ana kitoto kichanga, akiona huyo baba karudi, wallahi anaacha kumshughulikia mtoto, anamshughulikia mume. Nena huwafukuza watoto, wewe ondokeni, baba yenu karudi. Na mume wake akishinda nyumbani hatoki, wallahi hatoki. Mpaka wewe leo unaumwa, mume wangu leo yuko nyumbani, azunguka pale. Huyu mume anakutana na balaa nyingi huku, shindana nazo hizi balaa, onesha uzuri. Na mara nyingine mwanamke mzuri lakini kopo tu, hajui lolote. Kama hizi ni taalimu za Kiislamu. Yaani leo ukiwa na mume hajakusaliti, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawawezi. So viwango vimekuwa vidogo sana upande huo. Mwenyezi Mungu kaumba vitu kwa taratibu yake. Ayatu hamra, mwanamke yoyote wa Kiislamu ajiandae, ajiweke, ashindane, afanye musabaka. Yaani utamuona mwanamke kama anaamua kujitahidi, basi kuna ukewenza ndani, tena anajitahidi kwa vituko. Na usilaumu kuongezewa. Mara nyingi mtu anaongeza kwa sababu kuna mapungufu, na wanaume wengi wanashukuria nafsi yao, alhamdulillah bwana shekhi, kuna raha ya ukewenza nini? Yaani huyu mke wangu nilikuwa sijui maji ya kuoga, mambo hayo mpaka tubakane, maskini ya Mungu, lakini nilivyooa baridi ananihitajia leo, anaigiza. Na huyu mwingine kama ataachika anarudi kule kule, unaona balai, anarudi kule kule. Kwa hiyo usiku mwanamke Haitakiwa ajiweke kama wale watu ambao wanajiuza kwa sababu ya mume wake, kwamba mume wangu karudi leo nitamuonesha mambo mengi sana. Khaula bintu Thalaba, mchana kweupe, mumewe karudi, ambia taal, asema ana la udhu, mimi sitaki. Na mwanaume anakasirika, akamuuliza utaki vipi? Hutaki vipi? Tatizo ni nini? Hakuna tatizo, na usiniulize tatizo. Acha mambo yako bibi, hakuna, nishakwambia. Unajua zile hasira za wanaume, inshallah nitaoa. Nenda kaoe sasa hivi, kaoe, kaoe, nenda, nenda kaoe. Utamuoa nani wewe? Unasemaje maneno haya? Huyu sasa alikuwa mtu mzima, alifanya hasira, na mara nyingine unapigwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa mara moja moja, anapigwa mwanamke bighairi mubarra. Akaambia sasa nakutukana, anti alayya kadhahri ummi, maneno mazito. Mwanamke gani wewe, una uzuri gani wewe? Wallahi aljimaa alayki haram kaluqui ala ammi au ammati au khalati. Alivuka mpaka, asema sasa sikiliza, usione kama umefika ukanitesa. Yaani kuanzia leo mimi nikikugusa dhambi, huna uzuri wowote, yani mimi nakuona kama mgongo wa mama yangu, sina hisia na wewe hata kidogo. Yule mwanamke akasema unanitukana hivi? Ambia ndio. Unanisumbua, unajiona una uzuri gani? Unajua wasema wazungu hivi, true love is not work, work is get who loves you, is to get who loves you. Kupenda si kazi bwana, kazi kumpata nani anayekupenda, kwa sababu moyo wa mtu ni msitu. Mimi nimekuficha tu, kukuzuga tu, lakini hata sikupendi. Maneno ya kukasirika haya, na mara nyingine taraka zikatoka pale pale. Sasa zile hasira zinakwenda kisha zinaondoka baadaye. Akaambia Khaula, yaishe taal. Akaambia la, wewe umenifananiza mimi na mama yako, wallahi sikubali kufanya starehe na wewe mpaka kesi nimpelekee Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana dhiharu fil jahiliya talaqa. Haya maneno kipindi hicho ilikuwa ni talaka, kipindi cha jahilia. Mwanamke Madina huyo mguu na njia, fantalaqa ila rasulillah, akaenda kwa Mtume analia, wa kathiratul lanin, huku analia sana. Hayo wanawake nao kulalamika wanaanzia mbali. Ambia ya Rasulullah, inna Aus bin Samit kad tazawaja bi, huyu bwana anaitwa Aus bin Samit amenioa mimi ya Rasulullah, akaufaidi ujana wangu, wa dhaafa batni, na tumbo langu limetoa watoto, na atizama kifua changu kimekuwa kama kanda mbili, sina uzuri tena sasa hivi. Leo anaambia anti alayya ka dhahari ummi, eti mimi sawa na mama yake, naweza kuishi naye huyu tena mtu mwenye maneno ya kujeruhi kama huyu? Mtume akamwambia ma araki illa waqad harumti alayhi. Mtume anatoa fatwa akaambia maneno mazito, maneno tu, na huyo si halali, ndoa imeshakufa hii. Ndoa inajengwa na maneno mazuri na inavunjwa na maneno mabaya, si halali yako. Mwanamke akashtuka, ambia ya Rasulullah, umeyatizama haya mambo vizuri, tumezaa na watoto, nikiunganisha ndoa, ukisema tukiwepesi kwamba hanifai, mimi nitarudi kwangu, nikimwachia watoto dhau wote wanapotea. Malezi mama, al-ummu madrasa, mama ndio chuo. Watoto wangu watakuwa hawajui Qur'ani, wataanza kuwa tabia mbaya sasa hivi, hajui kulea, huyu ni mzee, mimi ndo najua kulea watoto, na nikiwachukua wewe mwenyewe mimi jaa wote wanakufa njaa, kwa sababu kila mmoja ana responsibility yake mabegani mwake. Mimi sijui kutafuta hela wala mhogo wa kuwapa, watanitafuna watoto wenyewe wa kiume hawa. Talaka.
Talaka zinasababisha mama kuitwa single mother, na sasa hivi talaka zinaruka na tunawaathiri sana watoto, kwa sababu mtoto hupungua maarifa yake anapokuwa bila ya baba na mama. Tuvumilianeni jamani, tuvumilianeni jamani. Watoto wanatia huruma, utafikiri mayatima. Na magomvi haya ya mke na mume ni makubwa, yana chuki kubwa, mpaka mtu ya Rabbi anatelekeza watoto wake, na mara nyingine ana uwezo lakini hawasaidii watoto wake, anawatupa watoto malaika wadogo hawa. Kisa mamake alikuwa jeuri, alikuwa kiburi. Na tatizo la wanawake wengi pia, hii sifa ya kiburi wanayo. Miongoni mwa alama ya kiburi ya mwanamke, hawezi kumwomba radhi mume wake. Na mara nyingine mwanaume anakuwa mrahimu, asema inshallah came what may, liwalo na liwe, basi naomba tu mumwambie aniombe radhi, japokuwa radhi ya kuomba haina faida. Mwambieni aniombe radhi, mambo yaendelee. Mwanamke asema huyu mimi nimuombe radhi huyu kwa kipi? Kwa kipi hasa? Pasuka kufa, nitakuacha, niache hata sasa hivi, niache. Hauko sawa sawa. Na unaachwa kweli. Siku mbili tatu unazunguka kila pahala, hata pakutia petroli hauoni. Unaweza kuhangaika kwa masheha na nataka nirudi kwa mume wangu, kaniombeeni radhi. Atakutaka nani? Bimaana siku ya mwanzo kuoana, tulivyotenda tendo hilo, wewe ulikuwa chini. Na siku hiyo mara nyingine kama ilikuwa ni usiku wako wa mwanzo, kidogo ukapata alama maumivu, ukatoa machozi. Ina maana hata usiku wa mwanzo wa ndoa wa furaha, anayetoa machozi ni mwanamke. Ni kwamba mimi nina uwezo wa kukutoa machozi, na uwezo wa kukuadhibu mara nyingine, usishindane na mimi. Ili mambo yaende. Wakioana watu kuna mikataba miwili ndani yake na haiwezi kusimama pamoja. Ikisimama pamoja hawezi kuelewana. Mwanamke ana mkataba wake, mwanaume ana mkataba wake, na mara nyingi sana itakiwa mwanamke avunje mkataba wake, afuate mkataba wa mwanaume, ndoa itadumu. Yani ili umpate mwanaume usijifanye we ni kichwa cha nyumba. Kichwa cha nyumba ni huyu mume wako. Lakini kuna wanawake hata ikija posa, we nyamaza, naongea mimi mwanangu. Itakuwa yani mpaka leo tumekaririshwa vibaya kwamba leo bwana mama mkwe akikukubali utaoa. Lakini humu humu msikitini hata baba mwenyewe, shekhe niozeshe bini abi, kwa hiyo nikajaribu kuongea na mama yake. Shekhe, unaongea nini na mama yake? Uko chini napelekwa mbio. Yule mama akamwambia Mtume, masala ya ndoa, hata mimi kweli nilionesha jeuri kidogo. Basi kama kwako nimekosa njia, ashku ila Allahi hajati, wacha nimshtakie Mwenyezi Mungu hii kesi ya Rasulullah. Laqad tarfa rasaha ila sama, akaanza kunyanyua kichwa chake mbinguni. Watashku halaha, akaishtakia hali yake, wa hala atfalaha, anaanza kesi kwa Mungu. Ya Rabbi, angalia mimi ndo ninaachika na uzee huu, atanitaka nani mie? Na kweli si rahisi, kwa sababu kila mwanaume ataka mwanamke mpya. Kwa hiyo wewe unayejibarikia unaniacha leo, kesho unaolewa, hicho sio kitu cha mchezo hicho. Akaangalia watoto, ya Rabbi, nao watoto ni kweli nitapata bwana huyo, bwana atawapenda watoto wangu, awapende wake. Hapa ndio wepa kupigana, usiondoke. Wadhaafa zaujana, udhaifu wa mumewe, naam, lakini itakiwa umsikilize. Nazala alwahi, ni kweli Mwenyezi Mungu ateremsha maneno mazito. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, pale aliposema shku ila Allahi hajati, hukumu zilikuja nzito nzito. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, ukiisoma hii aya, hii sura ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonesha taukidi, uzito kwamba mambo ya mke na mume hayana udogo, na haya ndio yanayotupasua vichwa. Na kama mnakataa, baki kuna watu wengine wameishiwa na hawajui hata ndoa.
Kwa sababu katika hii mimbari ukiona Sheikh Othman Michael katoa nasaha hizi za ndoa, asikia mimbari za Mtume sasa hivi zimekuwa za kukungwi, kufundana kufundana tu. Hebu nenda kule BAKWATA, nenda mahakamani uone hizi kesi zinavyovuruma. Watoto wadogo wanakosa walezi, watu wapo kwenye neema, washapata uchumi, wanaachana wazi wazi. Tuyanyamazia haya mambo. Mapenzi yanaumiza, lazima yazungumziwe ala alkitabi wa sunna, na hayajakukuta hujaombwa taraka wewe. Hata uko kuoa kwenyewe basi tunajua. Ulama anasema tukioa fakun hadiqa, hebu kuwa na macho ya kuona. Maanake kuna sifa 15 afu kuna 7, kuna 3. Miongoni mwa hizo 3, mwanaume ili umpende mkeo, wanasema ukimwoa mwanamke usitizame kigezo kimoja. Na wengi tunatizama upande mmoja, ndio maana ndoa zinadondoka, kwa sababu hawa watakiwa wavumiliwe. Ni kweli kuna tabia, ni kweli kuna dini, hasa khutaba. Hawa wazungumzaji wa ndoa wallahi wanaelekeza ndoa katika njia sio sahihi. Utasikia uzuri usitizame, we tizama dini tu. Hapo ndo tumechomana hapo. Hapo ndo tumechomana hapo. Tizama Sayyidina Adam aliozeshwa Ummina Hawa, Umm al-Bashar. Huyu mama Hawa, Mwenyezi Mungu alivyomuumba, Mtume anasema ndo mwanamke mzuri duniani kuliko mwanamke yoyote. Wakeze Mtume Muhammad hawaingii kwa mama Hawa. Mke wako wewe, shangazi yako wewe, mke wa rafiki yako hawaingii hata robo. Alikuwa ametimia, na mwanamke ana viungo 99 vya ladha ya kumstarehesha mwanaume. Na Mwenyezi Mungu ndo akasema fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwenyezi Mungu anasema hivi, la ilaha illallah, jamanini. Mwenyezi Mungu anasema wanawake ni wengi, pamoja ni wanne. Hajakuambia chukua mwanamke yeyote umstiri, hakusema Mwenyezi Mungu. Akasema pamoja na hao wanne wote kila mmoja amshinde mwenzie kwa mzuri. Asema wewe ni mnaowapenda hao wawili, watatu na wanne, uwe umewapenda, wanashindana kwa uzuri kisawasawa. Na ni sunna ya Mtume. Wallahi Mtume hajaoa mwanamke wa hovyo hovyo. Kama wewe unaoa mwanamke ndio hivyo, unajua mwenyewe huko ridhika naye, hiyo sunna yako. Wala dini haifanyi hivyo wala haisemi hivyo. Wanasema kigezo cha mwanzo kabisa cha kutizama kwa mwanamke, tizama mwanamke anayekuvutia, tizama uzuri wake. Haya mambo ya dini baadaye. Tafuta mwanamke mzuri kweli kweli. Utakuta hawa vijana wa mtaani hawana cha istikhara, hawana cha dini, lakini unakuta anaoa shangingi lake, lakini wanadumu kwa sababu wamependana. So watu wanaenda kwa klasi zao. Ndio maana hata mwanamke ana fursa ya kutaka katika Uislamu. Si unaona kisa cha Sayyidina Zaid bin Haritha na Zainab bintu Jahshin alayhima salam au radhiyallahu ta'ala anhuma. Ni vizuri sana ukaangalia sifa huku na kule, lakini kuna mwingine anamtaka mwanamke kwa kigezo kimoja, kwa sababu mwanamke ana mali, na hili ni tatizo kubwa. Au anamtaka mwanamke sawa ana elimu, hili ni tatizo. Usimuoe mwanamke kwa kigezo kimoja. Jambo la mwanzo na mafundisho yalivyo, mengine yaje baadaye, lakini kwanza kabisa muoe mwanamke ambaye ukitambua huyu ni mwandani wako, mtashare pumzi pamoja, jamban ala jambi, yule ambaye nafsi yako unasema hapa alhamdulillah, mimi nampenda. Na kila mmoja hapa tunavyozungumza ana mambo yake anayoyataka. Kila mmoja kuna vitu amevipa kipaumbele. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mama mmoja, mama yetu radhiallahu ta'ala anha, Safia binti Huyai, alivyotekwa kuwa ni mateka, Saida Aisha alisema huyu mwanamke afichwe. Kwa nini afichwe? Akamwambia masahaba, mficheni mateka huyu, kwa sababu namna alivyo Mtume Muhammad akimuona huyu Wallahi amuache, lazima atamuoa, kwa sababu Mtume anapenda wanawake wa design kadha kadha. Ndio ujue mke na mume wakikaa kuna mambo yao wanayoyazungumza wakielewana. Na wallahi ilikuwa vile vile. Na Mtume alipomwona akasema huyu awe huru. Hapa mateka tena hamna. Kwa hiyo na wewe tunakupa wasia. Kuna baadhi ya watu wanasema wallahi mimi nikimpata mwanamke mnene huwa roho yangu inatua. La taajal, usiwe na haraka. Pelekwa nyumba ya mwanzo ya pili, sema hapa bado roho yangu haijaridhika. Huyo namba 8 ninamtaka mimi na mnene kweli kweli, yeye lazima nimpate. Hakikisha umpate. Lakini ukionekana we ni mwingi wa haya, unawasumbua washenga, sasa basi ukasema mimi naona tabu, wacha tu nioe, ukamuoa mwanamke mwembamba. Kwanza utamnyanyasa, pili hutompenda, tatu mapenzi hayalazimishwi, jambo la nne hutopata utulivu, hutohifadhi uchi wako wala macho yako. Ukitoka barabarani akapita mwanamke mnene na la ilaha illallah, pengine hata hajavaa vizuri, na likanzu lako na shingo yako utaanza kugeuka. Jamani, kweli si kweli? Sasa hizi ndo ngoma zangu, mbona hujaoa na fursa unayo? Uliambiwa wewe angalia tu dini, huko tizama uzuri. Inawezekana mwanamke akawa mashallah ni alima, inawezekana mwanamke akawa mcha Mungu, lakini hana neema ya uzuri. Na taban hakuna mbaya isipokuwa kila mmoja ana wake. Wanawake ni design nyingi, wapo mabilionea na kila mmoja ana sauti yake, kila mmoja ana sura yake, na kila mmoja ana mwili wake, hata watoke tumbo moja sura tofauti. Yani Mwenyezi Mungu ameweka hazina za sura, kila mmoja na sura yake, wallahi na fanani na mwingine. Ni kazi yako tu sasa wewe, yule ninayemuona mimi hapa mashaallah, wewe unasema sasa kapendea nini huyu? Ili Mwenyezi Mungu ataka kila mmoja apate wake. Sasa wewe unataka mnene, wanene ni wengi, mtafute mpaka umpate. Usipokubali kufanya subira hiyo ukamuoa mwembamba, ikawa pengine yule mnene unafanya naye kazi ndo chanzo cha wafanyakazi wenzio unatembea nao, ndo chanzo cha kutembea na hausigeli, ndo chanzo cha kutembea na wafanyakazi wako, kwa sababu zile sifa unazoziona mke wako hana. Hili ni tatizo kubwa sana hili. Na hapo sasa Uislamu utauendea vibaya, utapata dhambi za bure bure, mwisho utakufa gesti kwa sababu hukuwa mchambuzi. Haya masala sio madogo haya. Yupo mmoja maskini katoa hutuba nzuri ya Ijumaa, watu wamesisimka, na ilikuwa inaongezea lea zina, wallahi katika mkoa siutaji. Baada ya Ijumaa akaenda gesti, akafa gesti. Pengine kuna mwanamke anamkosha nafsi yake, basi mwingine hapendi mnene, ataka mwembamba, mtafute utampata, yupo. Mwingine mi bwana wanawake weupe Tena ukijua roho zina maajabu, mimi niko na mtu wangu wa karibu, utamshangaa, mashallah, yeye ni kijana mashaallah, lakini ndio Mwenyezi Mungu kajalia hivyo. Waswahili wanasema kipendacho roho hula nyama mbichi. Ni kijana wallahi, roho yake inatua, anataka wanawake wazee tu, tena wale wa la ilaha illallah, wale wazee ile ngozi iliyokunjana hivi, yani wao Allahu akbar. Mpaka nikamwambia sasa, ule uzee ile ngozi, ambia mimi ndo napenda ile. Nikasema subhanallah, nikamtafutia mwanamke. Vijana tunasema bomba mweupe mwembamba, asema shekhe, yani hapo naona kama unaniozesha ukuta tu, mimi nitaka mnene, halafu huyo mnene mwenyewe awe mzee zile namna kama hii. Nikamwambia je, akiwa na mvi? Ambia ndo zinanikosha. Na nyama zilizokaza au laini, ambia zile zilizodondoka ovyo ovyo za umu, ile ndo napenda. Mashaallah, hata sikumuita mcha Mungu, ndo nafsi yake. Na wallahi Mwenyezi Mungu kampa istidadi apite awaone wanawake wote, ana hata mpango nao, ataka mzee tu. Na kila akiona mzee asema mashallah, baby face yule. Mimi nisema mzee wa watu huyu unampeleka wapi? Lakini yeye ndio roho yake.
Tena sumu yake hataki mwanamke anayemkaribia umri hata kidogo, alompita kweli kweli. Tena sasa mweusi ndo anataka yeye. Si mkasema wazee hawaolewi, wanaolewa. Kaa na mzee mwenzio vizuri, ukimwacha tu kuna vijana wataka wazee. Sawa wazee wangu, kuna baadhi ya vijana wapo tena, ni maajabu makubwa kweli kweli. Hizi ni nafsi. Lakini pia vile vile kuna baadhi wanawahitaji wanawake kwa sababu ya sauti nzuri tu. Basi mtafute mwenye sauti nzuri, alafu baadaye mtizame pia mwanamke mwenye tabia nzuri. Wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa. Unajua chini ya kivuli hapa panaweza pakajificha mengi. Hivi sasa ukimuona huyu mchumba unayetaka kuoa au kuolewa naye, muongo muongo, hata hamjaoana, mkishaoana itazidi. Mchunguze mapema. Wanasema mwanamke anayekufaa mpate yule mwanamke anayejua kidogo kazi za mikono, lakini kama hajui, hata kazi za mwili wake zitamshinda. Mwanamke lazima ajue kazi za mikono, japokuwa Mwenyezi Mungu hakuamrisha mwanamke ajue kutengeneza kababu, ajue kutengeneza sambusa. Wewe mwanamke unakuwa mzembe mzembe, hata mumeo sambusa nda kununua kwa jirani, pika wewe kwa ajili ya mumeo. Usikubali mtu mwanamke mwenzio analeta skonzi anamlisha mumeo. Unafanya kazi gani? Itakiwa mumeo akitoka full, hata maji hata juisi unamtengenezea wewe, hata ile inayotengenezwa kiwandani unashindana nayo. Mwanamke anapendeza sana akijua kazi za mikono. Hii nayo ni chachu katika mapenzi na mahaba. Lazima ajue vitu hivi mwanamke, ajue mbunifu. Mara leo katengeneza chupa ya plastiki, katengeneza saa feki ukutani kaweka. Lazima mwanamke ajue kushona mashuka ya marembo aweke pale. Sio kila saa kumkosti tu mumewe, hatuna mashuka, hata kitambaa cha stuli huwezi. Utaweza kutengeneza mwili wako kweli? Sababu mwili wako unahitaji editing kweli kweli. Lazima uwe mbunifu. Lakini pia wanasema pia umpate mwanamke ambaye anaheshimu wazazi wako, anataa na wazazi wako. Wanasema ni aheri tuharibu kwenye uchumba kuliko kuharibu kwenye ndoa. Sawa? Mchumba wako ambaye unamtafuta, kama asilimia umempa 99 haijafika 100%, muache. Hakikisha unayemuoa 100% zimetiki. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimekuja kuzungumzia topic hii ya nikaha, ya ndoa, kwa sababu nayaona mengi na kila siku mimi napata kesi hizi, wallahi wabillahi watallah. Leo nimefuatwa na mama mmoja, mwanamama mtu mzima wa kunizaa na mimi. Kesi alokuja nayo ananiambia, ustadhi, naomba uniambie ukweli. Nikamwambia, ukweli upi unautaka wewe? Asema mwanamke anaweza kumwandikia mume wake talaka. Nikamwambia hii kweli kali hii. Unachotaka ni sitaki chochote, mimi nataka kuachika, na kama haiwezekani najua leo leo. Nikamwambia utaenda kufia mbeleni, usife hapa mamangu, subiri utakufa baadaye. Kwa hiyo mimi sitaki suluhu ustazi, nataka uniambie tu nitaachika vipi kwenye ndoa hii. Na wanaume hapa hapa tuwaseme kwa neno moja, wanaume, ndoa yako tengeneza mwenyewe, hakuna mtu atakaye kutengenezea. Msiwategemee tu makadhi, maimamu. Kwanza tengeneza mwenyewe ndoa yako. Halafu mnakumbuka tulivyooana, mmezungumziana maneno mazuri, basi pia ikitokea kuachana usimwache kwa maneno mabaya, wala usimzushie na kumtuhumu, wala usitoe tuhuma, kwa sababu mfamaji haishi kutapatapa. Mimi naona tu nimwache kwanza, huyu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Unataja yote ya nini? Siku ya kuozeshwa uliambiwa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Umesahau nasaha mara moja hii. Uliambiwa tunakuozesha, ishi naye kwa wema, na talaka ni ibada. Ikitokea kuachana, msiachane kwa ugomvi. Lakini watu wanaachana mpaka wanaendeana kwa washirikina. Nitaona kama utaolewa.
Na kuna baadhi ya wanawake wengi hizi kesi wameniletea na wanakuja kuchukua dua kwangu. Mume wangu aliniambia utahangaika maisha uolewi. Yale maneno yenyewe ni hasadi. Ni kweli mwanamke ana mwaka wa 20 haolewi, shekhe. Nitakuonesha na kuambia. Uislamu umekataza mwanamke akishaachwa asiwe mahia mutazawija wa mahia mutallaka wa mahia mutazawija. Mwanamke anakuwa kama tubaa tushtara, kwa sababu mwanamke kama ameachika, kama ni eda, atakula pale kwake. Alafu kuna kitu kinaitwa ihsani wakati wa kuachana, usikisahau. Ina maana ihsani imeamrishwa kitoka nyumba, inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsani. Watu wengi hatufanyi ihsani. Ina maana mimi nina milioni 20 tokea niaishi na wewe, sina mbele wala nyuma. Inshallah hii milioni 5 nakupa ni ihsani, na ninakuombea Mungu olewa na alokuwa bora kuliko mimi, riski imeisha. Inshallah hata kadi ya mwaliko nileteeni. Haya ni maneno ya mwanaume wa Kiislamu, lakini asiokuwa na imani thabiti, nitakuonesha na kuambia siletee dharau. Yani kwa sababu anakaa hapa hawawezi kuingiliana tena, ashamaliza talaka zote tatu, sasa mimi naishije? Utaishi hivi hivi. Watu wakija kumposa, usilete dharau, nitakuua na kuambia. Na anawaambia wale watu nitamuua mtu. Shekhe, si ushamwacha talaka tatu, basi niachie niende kwetu, lea watoto, uende wapi? Na mimi naenda kuoa mwingine. Hiyo ni dhulma, na tutaajibika kwa dhulma hii. Waashiruhunna bilma'ruf. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.